Hello guys, leo ni siku nyingine na kwenda kuwaonyesha jinsi gani ya kuweza kupata tiketi ambayo amebet mtu mwingine. Ya Sportbet wameweka hiyo feature mpya ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata mkeka ambao amebet mtu mwingine. Kwa hiyo huo mkeka ambao amebet mtu mwingine inawezekana ukawa ni mzuri sana na ukakusababisha wewe ukawin kiasi kikubwa sana, lakini pia ita depends na uwezo wako wa kuweza pia kuufikiri, kwa sababu inahitaji pia hata wewe uweze kuangalia hizo game ambazo yeye amezichagua kweli zina kuofa wewe kuweza kuweka hela yako. Lakini pia achana tu na hilo kwamba kuna watu ambao wanapenda kubet mikeka mirefu, mikeka mirefu. Lakini pia nitakuonyesha hapa jinsi ya kuweza kupata huo mkeka mrefu ambao amebeti mtu mwingine. Na kuna wengine huwa wana bahati nzuri sana, wanabeti mkeka mrefu na una win. Yes, huwa una win kiasi kikubwa sana. Kwa ipindi wao wakishinda, basi na wewe umeshinda. Hicho ndo kitu ambacho kitaweza kukusaidia siku ya leo. Kama tunavyoona hapa, hizi ni game ambazo ziko live. Sawa? Nitakuonyesha hadi jinsi ya kuweza kuexchange hizo kodi, hata kama huo mkeka amebeti mtu wa UK. Yes, wewe utauona, na wewe sasa ufanyeje ili upate. Kuna namna ambayo unatakiwa uifanye ndipo uweze kuupata huo mkeka. Kwa maana kuuona tu haitoshi. Kama ni game nyingi, maana itakuchukua muda kuweza kuzinoti hizo game pembeni na uje utafute tena hizo option ambazo ameweka yeye. Badala yake tutatumia kodi ambayo tutaitengeneza sisi wenyewe. Lakini tutaitengenezaje sisi wenyewe? Tutahitaji pia kujua hii kodi ni ya namna gani, kwa sababu ukiichukua moja kwa moja huwa inagoma sometime. Acha nikuonyeshe. Yes, kama hivi hapo unavyoona. Acha nisipitie njia hii kwa sababu kuna njia zipo nyingi. Mimi nakwenda kuchagua game yoyote hapa. Nakwenda kuchagua game yoyote ile ninayotaka. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutumia njia hiyo. Nakwenda kuchagua game yoyote, hata hii nikampa Kameruni ashinde. Lakini maana ya kumpa Kameruni ashinde ili niweze kupata timu nyingine au mkeka mwingine kupitia hii. Sasa baada ya hapo nitakwenda kui-open hii timu ambayo nimeichagua. Hii kama hivyo nimeichagua, si ndio? Kama mnavyoona hapo. Sasa je, hapa ndipo naweza nikaona, acha nikucholee. Hapa ndipo naweza nikaona hapa mkeka kutoka kwa mtu yoyote yule aliyebeti, nikaona hapa. Sawa? Sasa naonaje sasa? Lazima nije nifute kwanza hii ambayo nimeichagua. Nikishaifuta tayari wananipeleka moja kwa moja kwenye mikeka. Hapa tunaona wameandika recommended code. Hizi ni kodi ambazo Sportbet wenyewe wamerecommend kwenye hii akaunti yako ili uweze kuziona. Ni kodi ambazo wametuma wengine. Kwa hiyo kama unahitaji kutafuta sasa mkeka, acha nikuonyeshe hapa wameweka umeona hii? Wamekuambia huyu mkeka wa huyu amebeti una odi 346. Sawa? Ford manake Ni game ambazo ameziweka, ameweka game 20. Kodi yake ni hii hapa, umeiona vizuri eh? Kwa game 20 odi 300, kodi yake ni hiyo unaiona 2 EB547, hiyo ndiyo kodi yake. Option zake ameweka mchanganyiko kama unavyoziona hapa hizi. Kuna under one, kuna home win, kuna home and nini kama unavyoona hapo. Sawa eh? Sasa labda nikawa huu siutaki sasa. Odi hizi sizitaki, either ni ndogo kwangu au ni nyingi kwangu. Napeleka kushoto, nikigusa hivi napeleka kushoto, unakuja mwingine ambao huu ni odi 8718, timu 50, kodi yake ni hiyo hapo. Amecheza draw or away, ameweka away, ameweka away, yes, amezichanganya kama unavyoona hapo. Nani hivi unazichagua timu kama hivi, umeona eh? Hivi ni timu 50 hizi, umeona eh? Sijalizika nayo, naenda tena, taletewa nyingine. Huu ni odi 100, kaweka over 0.5 kama unavyoona hapo, umeona eh? Kwa mimi acha sasa, mimi ni huu 1900 odd, acha nitafute huu una odd 49,000. Mimi huwa napendaga hii yenye odi nyingi sana, kwa sababu nitaweka tu kiasi kidogo, itakuja hela nyingi, endapo ikitoka sawa, isipotoka sawa kwa mimi, kwa sababu hii nachukulia tu kama michezo, huwa naicheza tu sawa eh? Alafu huu una odi 30, huu una odi 19. Kwa hiyo hata kama ukitaka wa odi 5 hapo ukitafuta unapata odi 12, odi 300 kama unavyoona. Kwa hiyo ambazo watu wameshazibeti hapa ni hizi unazoziona. Sasa mimi nachukua huu wa odi 49,000. Ili sasa ni upate huu mkeka, natakiwa nije kwenye add bet slip. Sawa, nakuja hapa ili ni upate, nakuja kwenye add bet slip ambayo ni hii. Sawa, nakuja hapa na add, ita load, alafu itaniletea, ngoja tuone hapo, itaniletea mkeka kama hivyo ilivyoniletea hapa. Imeniletea kwa mfumo wa timu moja moja, si unanielewa vizuri? Sasa mimi nataka zote kwa pamoja, kwa sababu wakati nimegenerate hii imeniletea kwa mfumo wa timu moja moja. Nataka sasa ni nani zote nitaleta kwenye, nitagusa hapa kwenye multiple, alafu nitapata zote zikiwa zimejiunga kama hivi kama unavyoona hapo, hivi hivi hivi, umeona eh? Kwa hizi game mimi naona zinanifaa, nitazichukua. Game chache lakini kuna odi nzuri. Kwa mimi sasa lazima nije kwenye book. Yaani kumbuka hichi kitu, uje kwenye book hii zaidi. Kama utaplace hapa hapa, yes, inawezekana kuiplace hapa hapa, lakini mara nyingi huwa inakataa, inasumbua. Mara nyingine huwa zinakubali, kwa inategemea pengine na network, kulingana na location na nini, hiyo yote inategemea. Kwa hiyo mimi nitakuja nitachukua hii code, nitaicopy hapo, alafu nitafuta huu mkeka, alafu nitagenerate tena code upya, nitaload tena code upya. Unaona mtu ameweka 2, ndio hivyo. Nakuja hapa tipo, yes, na hizi zote zimewekwa tunda hapo. Yes, napenda sana tunda hapo kwa sababu tunda hapo Inaweza ikakupa ushindi mapema sana. Sasa natoa hii, mimi hapa nina salio hapa la bure la SportBet, sawa, la bure. Kwa hiyo nitatumia hii, nita click hapa, nitakuja kwenye use free, nimeshai paste pale. Ninachotakiwa mimi ni kuja ku place tu mkeka hapa, nakuja na place. Umeona ameniambia confirm to pay, TZS ni 0, free bet ni hiyo shilingi 30, na place bet hapo kama hivyo, na place bet. Huu mkeka nilio place hapa, kumbuka sijauchambua mimi. Huu ni mkeka ambao nimeukuta mtu ameshautengeneza ukiwa na odds 49,000. Odds 49,000. Ikumbuke hiyo tayari, ambao ni mkeka wangu huu ambaye imekuja milioni 86 na laki 5 na 32 tunavyoona hiyo. Kwa hiyo endapo huyu mtu akishinda mkeka huu, manake na mimi nitakuwa nimeshinda. Tunaona kuna hii hapa tundap tundap tundap, ameziweka tundap nyingi sana kama unavyoona hapo. Yes. Kwa hiyo tayari mimi nimeshapata mkeka wa leo na acha kama ulivyo, kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo unapohitaji kuubeti mkeka ambao amebeti mwingine, pale patakusaidia kuweza kupata tiketi. Wenda unahitaji odi mbili, unakuta kuna siku labda watu wametengeneza odi mbili nzuri, basi utaipata pale. Kwa hiyo guys, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Kila nikipost video utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you.